Hapo na kulikuwa na mujibu wa sheria wa Jeshi la Kujenga Taifa, akawa ameitwa. Akatuaga sasa, mimi jamani nakwenda je. Tukasema okay bwana, hongera sana, utarudi tu, we nenda. Basi akawa amekwenda. Baada ya muda, ilikuwa kama miezi 6 ya Jeshi la Kujenga Taifa, mujibu wa sheria, akawa amerudi tena Sengerema Sekondari. Tukamkaribisha tena, tukasema sasa umeiva. Kwa sababu yeye alikuwa na ari sana ya kusoma, hakufundisha sana, akawa amekwenda chuo kikuu tena.
Nataka niwahakikishie mradi huu utakamilika, na nataka niwahakikishie hazitazidi miezi miwili mitatu, mradi huu utaanza kutoa maji. Na usipoanza kutoa maji mpaka nikateuliwa tarehe 25 mwezi wa 10, halafu nije niteue waziri wa maji ambaye hataleta maji hapa, huyo waziri atageuka awe maji ili kusudi maji ya.
Tulipokuwa tunasoma, nakumbuka kisa kimoja, tulifeli kozi moja mimi na wenzangu. Tulikuwa hasa mimi na Abel watatu, kama mmetuona kwenye picha ile, tulikuwa hasa sisi ndo kama mapacha. Sasa kozi tulizokuwa tunasoma wote moja tukafanya vibaya. Sasa tukakubaliana kwamba tugome bwana. Si jamaa akakataa tusigome. Akasema nyinyi kama hamkusoma shauri yenu, hamna kugoma. Hiyo tangu siku hiyo nikagundua kwamba huyu mtu bana, hata kama mkikubaliana, lakini ninapokuja kwenye mambo ya kazi anataka wewe uende ufanye kazi. Pia alikuwa anatusumbua sana kwenye chemistry. Mkienda ubaoni mkitafuta A tatu kama zimu, na yeye unakuta na kwake imo. Kila tukiburuzana naye anakimbiza.
Kwa hiyo ni mtu ambaye jambo lake analoliamini analisimamia mpaka litimie.
Haogopi umpinge bwana. Wewe ukimpinga yeye ndo anafurahi. Kataa kila kitu anachosema. Lakini kazi yake ni kuconvince. Nafikiri ukiwa na mtu kama huyo, mimi nahisi safari hii tumepata kifaa. Yaani kama kupata mtu, tumepata mtu, kwa sababu hata watendaji wake sio kwamba anawalazimisha msimbishie. Hata ukiwa kwenye kikao, nyie mnabisha tu. Hiyo ndio quality yake nzuri ambayo naipenda. Na nafikiri atafika mbali kwa hiyo.
Dr. John Pombe Magufuli ni mchapa kazi asiye wa kawaida. Ninamfahamu tukiwa bado shuleni, chuoni. Daima alikuwa hakati tamaa, hata kama ni swali la hesabu au kemia ambalo limekuwa gumu sana. Magufuli alisema, hebu tutulie, tutapata jibu tu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika maisha ambayo nimeishi naye tukiwa mashuleni huko.
Alivyokuwa na bahati akarudi tena Sengerema Sekondari. Baada ya masomo yake chuo kikuu akarudi tena. Kapewa vipindi vyake vya kemia kama kawaida. Kakakaa pale kidogo, ikawa vuta ni kuvute sasa Nyanza, na wenyewe wanamhitaji kwa sababu ni mkemia. Sasa yani hiyo sasa ikawa swala la mkuu wa shule, amwachie aende Nyanza kawe mkemia au aendelee kufundisha. Sasa Nyanza ikawa na nguvu kidogo, ikabidi aondoke aende Nyanza kuwa mkemia.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliajiriwa katika ushirika wa chama kikuu cha ushirika Nyanza mwaka 1989 kama mkemia mkuu. Idara aliyokuwa ameisimamia ya ukemia ilikuwa ni idara ya vitendo, ya kudhibiti ubora kwa vitendo.
Kabla ya Magufuli kuja hapa, tulikuwa na viwanda vya mafuta, kilikuwepo cha Morogoro Moplok na kingine kilikuwepo cha Voili. Mafuta yale yalikuwa na kiwango kikubwa sana tofauti na mafuta ya hapa, lakini baada ya yeye kuja hapa aliboresha kile kiwango cha mafuta na mafuta yetu yakawa na soko kuliko hata mafuta ya Moplok na Voili.
Akatusaidia sana na ni kazi yake ni mwangalifu kweli, ni kazi ya uhakika anayoifanya ni ya uhakika hasa, hata sisi tulikuwa tuna appreciate.
Kwa kipindi chote alichoweza kuwa kule, bado alikuwa na moyo aliweza kuwasiliana na mkuu wake wa shule kipindi hicho, na aliweza kuwa wakati mwingine zinapofika hizi practicals za wanafunzi aliweza kuja na kuwafundisha kwa kujitolea mwenyewe. Kwa hiyo moyo wa kujitolea katika kazi alikuwa nao.
Msiniangushe, msiniangushe. Nani kwaka batoko bani, manerera kwa batoko bani, manerera kwa batoko bani. Chato ni lazima iendelee kuendelea.
Alipogombea ubunge akapata ubunge mwaka 95. Halafu akateuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Alichofanya ni kwamba alianza kutembelea nchi nzima.
Miradi ya barabara. Nakumbuka anatoa mfano mmoja, akatembelea barabara nadhani ni ile ya kutoka Mwanza kwenda Shinyanga, ambayo ilikuwa chini ya mkandarasi mmoja ambayo ilikuwa imechukua muda mrefu na barabara hiyo ilikuwa haishi, kitu ambacho ilikuwa ni historia inayojirudia katika miradi ya miundombinu hasa barabara na madaraja kwa Tanzania kwa miaka mingi. Alipofika pale na kuuliza mkandarasi yuko wapi na huyu mkuu ni yuko wapi, alivyoonyeshwa akaongea naye, akataka aanza kuongea naye, yule bwana akasema, naambiwa wewe ni waziri? Akasema naam. Akasema ninashangaa, sijawahi kuona waziri anayeenda kutembelea barabara, miradi ya barabara. Magufuli akamwambia, basi utaniona sana, hii haitakuwa mara ya mwisho kuniona, kwa sababu utaniona tena, nitarudi. Na akamwekea vipimo pale au vigezo ya kwamba kama hutakuwa umemaliza katika kipindi fulani, basi utapoteza kandarasi yako.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii ilikamilika mwaka 2009. Tulikataa kuipokea, na wakati tunatangaza kwamba hii barabara hatutaipokea, wapo wengine walishangaa wakisema wewe umepewa msaada halafu unakataa. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni vizuri kuwa maskini jeuri.
Aliweza kuwa anafuatilia site mwenyewe, sio kwamba aje aletewe ripoti na kuzisaini ofisini, bali aliweza kwenda kabisa site na kujua nini na nini kimefanyika. Sio mtu akuletewa ripoti na kuzisaini na kukubaliana nacho. Hiyo kwenye swala la ufuatiliaji. Tukija kwenye swala la msimamo, ni mtu ambaye ni mgumu kupokea vile kitu ambacho unakuja kumwambia kwa mdomo bila kumuonyesha evidence ya kazi zako ambazo umefanya. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuzisimamia na kuzifuatilia na kuona ukweli wapi ulipo.
Maana nilikuwa namuona hata wakati wanajenga hii barabara, alikuwa yeye anaenda na nyundo kabisa, anagonga mwenyewe kama hapa lami haikuenda vizuri. Kwa hiyo huyu tutajua ni mfuatiliaji kama alivyokuwa anafuatilia Mwalimu Nyerere hasa.
Chato kama Chato ilikuwa ni kijiji, lakini kuja kubadilisha kijiji kuja kuwa wilaya na maendeleo yaliyopo mpaka sasa hivi ni nguvu zake yeye mwenyewe. Lakini ameweka kivuko ambacho sasa hivi kila mmoja unajichagulia tu sehemu ya kusafiri, ukitaka upite nchi kavu. Sasa hivi hali ya usafiri haina tatizo kabisa.
Kwa kweli kijana yule anastahili sifa, ni mtendaji kazi. Akitoka kwenye bunge na mkutano, kila safari mkutano wa hadhara, anaelezea watu na anasema yanatendeka. Yule ni mchapakazi. Nasema nimeona kwa macho yangu alivyoibadilisha Chato.
Wakati tunapata uhuru, Tanzania nzima tulikuwa na kilomita 1330 za barabara za lami, na wakati huo magari yalikuwa 38,000 tu. Katika miaka 50 iliyopita barabara za lami zimeongezeka hadi kufikia kati ya 6,500 hadi 7,000. Katika kipindi chako kwa sasa hivi, Mheshimiwa Rais, unajenga kilomita 11,154 za barabara za lami. Kwa hiyo hadi utakapokuwa unamaliza kipindi chako, inawezekana tukawa na kilomita zaidi ya 18,000 za barabara za lami.
Tuangalie mfano kwenye Wizara ya Ujenzi. Amekaa kwa muda mchache sana, lakini amefanya mafanikio makubwa. Amejenga mabarabara. Natoa mfano, zamani tulikuwa tukitoka Dar es Salaam hadi Mwanza tulikuwa tunatumia siku 2, siku 3. Siku hizi tunatumia siku nzima kufika Mwanza. Angekaa hapo miaka 10 angefanya mambo makubwa zaidi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amuongoze katika safari yake anayoianza.
Mimi nimebahatika kwenda mikoa ya kusini, nimefika Mtwara, nimefika Mbeya, nimefika Ruvuma. Kazi zote tumeziona. Miaka ya nyuma lile barabara ilikuwa halipitiki, lakini leo unasafiri kwa siku moja mpaka Mtwara. Kwa hiyo tunasema kwamba Magufuli ni chaguo la Tanzania, Magufuli ni jembe, atakwenda kutuhamisha mahali tulipo, kutupeleka sehemu nyingine bila shida yote. Tunamwamini sana Magufuli.
Lakini kwa yule ofisa uvuvi ndugu Matias ambaye ana gari lake pia linafanya hiyo biashara ya samaki, kuanzia leo nisikuone unafanya shughuli za uvuvi katika bahari hiyo.
Kwa hiyo mkurugenzi huyu asifanye kazi ya uvuvi katika wilaya ya Mpwapwa, na mkimwona anashughulika swala ya uvuvi, OCD huko wapi wa Mpwapwa? Naomba umshike umweke ndani.
Aliingia wizara niliyokuwa nikifanya kazi mimi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa kweli mabadiliko na madhaifu mengi yaliyokuwa ndani ya wizara yanatuathiri aliyaondoa. Nina